Mzee Mwinyi ametuachia hadithi ndefu isiyochosha. 1. Hayati Mwinyi anaingia kwenye orodha ya viongozi wanaoishi baada ya kufa Afrika. 2. Nimewahi kumwona Mwinyi live mara moja tu, Kibondo Kigoma mwaka 1990, nikiwa scout nilimsogelea kabisa. Alikuwa mfupi na mwenye tabasamu zuri. Alikuwa na sharubu zilizochanganyikana na mvi kwa mbali. Ndo alikuwa ameanza kuota, akikuangalia kama na kufahamu muda siku nyingi. Mzee Mwinyi alibarikiwa vingi. Mbali ya umri mrefu, Mwinyi alikuwa na roho nzuri, mcheshi na muungwana sana. Alituchekesha hadi siku ya msiba wa Magufuli. Mwinyi bwana, eti anasahau hadi majina ya watoto wake. Alimsamehe 7 mara 70 yule kijana wa hovyo aliyemzaba kibao. Mwinyi hakuwa na papara na maisha. Anakwambia maisha mwanadamu ni hadithi tu. Tujitahidi kuacha hadithi nzuri hapa duniani. Kwa kweli ameacha hadithi nzuri, wengi tumeshuhudia. Mtanzania pekee aliyeongoza nchi mbili, alikuwa rais wa Zanzibar na rais wa Tanzania. Makofi kwa Mwinyi. Aliingia kwenye siasa akiwa na umri wa miaka 39, akang'ara kitaifa na kimataifa. Hakuanzia chipukizi. Ndoto yake ilikuwa kumtumikia Mungu. Akiwa na umri wa miaka 4 tu alipelekwa Zanzibar kusomea dini awe shehe. Aliingia Zenji akitokea kijiji cha Kivule, wilaya ya Kisarawe, Pwani alikozaliwa. Amesoma Mangapwani Primary School na kuhitimu mwaka 1936. Mwaka 1937 akajiunga na sekondari ya Dole Zanzibar na kumaliza mwaka 1942. Mwaka 1943 alijiunga na chuo cha ualimu Zanzibar na alipomaliza aliajiriwa na kufundisha Mangapwani, shule aliyosoma. Alijiendeleza kwa njia ya posta hadi akapata diploma ya ualimu kutoka chuo kikuu cha Durban, London. Siasa ndiyo ilimfungulia dunia. Vyeo vya kila aina vilimgombania. Amekuwa katibu Wizara ya Elimu, naibu mkurugenzi wa shirika la biashara Zanzibar, mwenyekiti wa BAKITA, mjumbe wa baraza la chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwenyekiti wa baraza la chakula na lishe, mwenyekiti wa Zanzibar Censorship Board, waziri wa afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wa mambo ya ndani. Mwaka 1977 alirushiwa tonge la ubalozi wa Tanzania nchini Misri hadi mwaka 1982. Aliporejea nyumbani mwaka huo, akadaka uwaziri wa maliasili na utalii. Hajakaa sawa, mwaka 1983 akadondoshewa uwaziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais. Kwa kweli aliyenacho anaongezewa. Mwinyi na neema zote alizokuwa nazo, kuna birthday yake alipewa benzi la milioni sijui 250, na wakati hata kuliendesha hawezi. Siri ya neema za Mwinyi zilitoka kwenye kichwa cha baba yake tangu alipomtamkia kwamba mwanae hatapungukiwa. Alimuita Nzasa, yani ardhi isiyokauka maji. Mwinyi hajawahi kukopa maisha yake yote na maisha yake amejitosheleza. Wengine tunadaiwa kuanzia songesha mpaka kwenye vikoba, na maisha hatuna na hela tulizokopa hazipo. Tunahenyeka na marejesho. Wakati mwingine tuwe makini na majina tunayoitana. Jina laweza kuwa neema au noma. Unamwita mwanao taabu, shida, majuto, toba. Katika utawala wake alikumbana na mengi, lakini hatukuwahi kusikia akijibu hadharani. Mwinyi alitukanwa hadi matusi ya ndani kwamba anaendesha nchi kwa mawazo ya mke wake, lakini alikaa kimya. Mwinyi amechukua nchi, watu wanakula kwa foleni, lakini ameondoka nchi imejaa maziwa na asali, na wala hakujitangaza. Hakuwa hata na chawa. Halafu Mwinyi hapendi nongwa na watu kabisa. Siku January Makamba alipotumbuliwa na kuandika mitandaoni kwamba anakubaliana na maamuzi ya JPM, alafu chini kaweka picha yuko na mzee Mwinyi, wanacheka kweli. Mwinyi alijitokeza na kusema hajapenda alichofanya Januari baada ya mambo kukorogeka. Alhaji Ali Hassan Mwinyi, baba mageuzi, Aligeuza vingi. Tulikula ugali wa Yanga maarufu kama chakula cha farasi. Tulipanga foleni kununua unga, mafuta ya kula. Mtu alitumia masaa hadi 4 kupanga foleni ili apate pakti moja maziwa, mche mmoja wa sabuni na kilo ya sukari. Unaweza kaa kwenye foleni tangu asubuhi, mara mnaambiwa unga wa ngano umeisha. Da! Chapati ilikuwa anasa. Foleni zilikuwa za kusukumana, watu walikuwa wengi kuliko bidhaa. Kupanga foleni haikuwa garantia kupata huduma. Ndiyo kusema wengine walirudi nyumbani mikono mitupu baada ya jitihada kulifikia dirisha la duka kushindikana. Wengine walizirai kwenye foleni. Watu tulikosa nguo za kuvaa. Mafundi cherehani walipata kipato kwa kushona viraka kwenye nguo. Suruali la baba likiisha, ziliitika kaptula za watoto na nguo za ndani kadhaa za mama. Watu tulipiga mswaki kwa mkaa. Watu tulivaa katambuga. Miguu ilijaa funza wakubwa utazani mbaazi. Tulikwenda chooni peku, tena choo cha shule na stendi, na baada ya kujisaidia tulitumia gunzi la muhindi au kona ya ukuta. Mayai ya funza ilijaa kichwa kizima. Bidhaa iliadimika madukani na kuuzwa kwa magendo. Tulioga mtoni kama wawangaji. Vijijini watu walikuwa wanavaa magunia na mifuko ya simenti. Kunguni na chawa vilikuwa sehemu ya maisha, hadi tukavitungia na methali kabisa kwamba kidole kimoja kivunji chawa na kitanda usichokilalia utajuaje kunguni wake. Tulikula mchele mdundiko na kitumbo kutoka Japan. Kuna watu walifungwa kwa kudhaniwa kuhujumu uchumi, eti wamekutwa na vyakula kutoka nje ya nchi. Home mkinywa chai na mkate mnaonekana matajiri. Wali uliliwa Jumamosi kuamkia Jumapili ili mpate wa chai kabla ya kwenda kanisani. Wali tuliita kicheka na watoto. Siku ya wali watoto mlioga mapema bila kusukumwa. Tulikuwa tunanunua t-shirt za mikono mifupi, ukifua mara mbili imeshakuwa ya mikono mirefu, na kola iliyolegea utadhani unanyonyesha. Enzi zile mtumba ulikuwa unapita hapo bandarini Dau na kwenda Burundi, alafu unarudi hapo kwa magendo. Mtu ulivaa shati mpaka litabaki wavu mgongoni. Madingi zetu walishinda vichakani kukwepa kodi ya kichwa. Wakati mnaenda shule mnaweza kukutana na baba yako amejificha juu ya mti akikwepa askari mgambo. Dhiki na umaskini wa kunuka Tanzania ulianza mwaka 1967 mara tu baada ya kutangazwa Azimio la Arusha. Nyerere na Sokoine wake walikomana ujamaa, wakaanza kukamata watu wenye pesa kuwa ni wahujumu uchumi. Matajiri wakaacha kununua mazao ya Tanzania kupeleka nje ya nchi na kuficha pesa porini. Nchi ikawa tupu, haina pesa za kigeni na mabenki yakaanza kufilisika. Hakuna anayeweka, ukiweka benki unafuatiliwa. Nyerere alikuwa mzuri kwenye uzalendo, lakini uchumi ukambinua chali cha mende. Akasema nang'atuka, neno ambalo hata kamusi ya Kiswahili alikuwepo. Mwinyi akachukua nchi na sera ya ruksa, jaza duka, jaza akaunti za benki utakavyo, sikuulizi pesa umetoa wapi. Maduka yakajaa, ghafla bidhaa, pesa za kigeni zikajaa, ghafla zimetoka wapi? Nobody knows, nobody care. Mabenki yakapata deposit ya kibao tena wa pesa nyingi, watu wakawa na pesa kuliko serikali. Mwinyi akaja na azimio la Zanzibar kulegeza azimio la Arusha. Kwa hatua hiyo akafungua madirisha ya soko huria na wananchi wakaanza kuagiza na kupata bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi. Ikawa ruksa kwa viongozi kuwa wakurugenzi katika mashirika binafsi, kuwa na hisa na kumiliki mali. Mwinyi aliitoa nchi kwenye utawala usiokosolewa kuja utawala uliokosolewa hadharani. Vijana wa chuo kikuu cha Dar es Salaam wao walifikia hatua kuchora picha za matusi dhidi ya Rais Ali Hassan Mwinyi. Watanzania wakaanza kufanya biashara na nchi nyingine, waliokwenda Kenya kupeleka machungwa na wao kurudi na sabuni za kufulia na kuogea, waliokwenda Uganda, Burundi, waliokwenda Uarabuni, Ulaya, Marekani, ili mradi kila mmoja alikwenda alikotaka. Kibondo watu walifanya biashara ya bia za Primus. Vyombo vya habari binafsi kuanzia magazeti, majarida, redio na television viliruhusiwa ili kuwapa wananchi uhuru wa kupata habari. Soko la bidhaa mbalimbali likashamiri. Badala ya watu kutafuta bidhaa, bidhaa zikatafuta watu. Utawala wa Mwinyi ukashuka na neema, nguo mpya za dukani bwerere, mitumba bwerere, sabuni kibao, fegi teletele, Magari makubwa na madogo kibao, televisheni kibao, radio kibao, mambo yakawa muswano. Pesa ilisambaa nchini, watu walitembea wameinamisha vichwa chini waokote pesa. Ruksa ilikuwa ruksa kweli kweli, watu walikuwa na pesa mpaka waliumwa. Show ya Kanda Bongo Man ndani ya Kilimanjaro Hotel miaka hiyo ya 90, kiingilio ilikuwa 100,000 na ukumbi ulitema. Mwinyi alistaarabisha nchi hii, tukaachana na ushamba kumiliki televisheni kwamba ni hujumu uchumi. Kipindi cha Mzee Ruksa, vijana wakaanza kupanda ndege kwenda Dubai kuchukua mzigo na kuleta mjini kufanya biashara. Akina mama walifurika Zanzibar kuchukua mali. Mwaka 1994 Watanzania tuliangalia World Cup kwenye TV zetu wenyewe. Kipindi cha Mwinyi watu walikuwa na pesa kuliko serikali. Mwinyi aliwabeba sana wafanyabiashara kiasi kwamba ajira ikaonekana ni upuuzi na wengi waliacha kazi serikalini. Wafanyakazi wa serikalini walidharaulika, walianza kuwa watu enzi za Mkapa. Kipindi hicho private sector ndio iliwika. Mwinyi aliishi ile falsafa ya jishushe uinuliwe, na kweli aliinuliwa. Imagine, mwaka 1974 alijiudhulu uwaziri, lakini akaja kuinuliwa hadi kuwa rais, tena rais wa nchi mbili. Mzee Mwinyi hakujiona mwenye akili nyingi kuliko watu wote kama ilivyo kwa viongozi wengine. Ukali wa Mwinyi aliuelekeza katika kujenga nchi na sio kubomoa watu. Wakati ni rais wa Zenji, Zenji ilikuwa Dubai ya Afrika Mashariki na Kati. Tulikwenda kununua vitu Zanzibar kwa bei che. Alivyopata urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alilegeza mikanda, alirudisha mahusiano na Benki ya Dunia waliokuwa wametimuliwa na Nyerere. Mwinyi ni hadithi ndefu isiyokuwa na ukomo. Nitaendelea siku nyingine katika kumwenzi huyu mzee. Sasa jipatie ofa ya vitabu 10 kwa shilingi 10,000. Kitabu cha kwanza ni Ukombozi wa Fikra, kitabu cha pili Wasomi Huru Gerezani, kitabu cha tatu Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, kitabu cha nne Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, kitabu cha tano Fungua Ubongo, kitabu cha sita Miamba ya Afrika, kitabu cha saba Viongozi Walioandika Majina Yao Vibaya, kitabu cha nane Mbinu 16 alizotumia Yesu Kutoboa, kitabu cha tisa Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, na kitabu cha 10 Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa. Kwa hard copy piga namba 0753690907, 0753690907. Imeandaliwa na Mwalimu Denis Mpagaze, muhenga wa karne 21. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.